Ni siku 7 za mchakamchaka wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na hii leo kampeni hizo zinakwenda kufikia tamati, na kinachobakia sasa ni wananchi kwenda kuamua kile walichoahidiwa kuhakikisha kinakwenda kutekelezwa kwa vitendo.
Wasigombee tu kwa sababu ya kwenda kuuza viwanja na maeneo na nini, lakini wagombee kwa sababu ya kuwa na ule moyo wa dhati wa kuwatumikia wananchi ambao wameomba ridhaa kwao ya kuwaongoza. Sisi tunachoka tunapokuta umemchagua mwenyekiti, yeye ndo anakuwa wa kwanza kwenda kuuza kiwanja ambacho hata sio cha kwake, anakuwa wa kwanza kwenda kuuza eneo la open place la michezo. Lakini wanavyojinadi, wanajinadi kuwa wanatuletea maji, wataleta umeme, wataleta mambo mengi, lakini sasa haya maneno yamekuwa ya miaka mingi, maji, umeme. Tanzania sasa hivi ni nchi ambaye tunao muda mrefu wa kujitawala zaidi ya miaka 60 na kitu. Habari ya maji, umeme sasa imepitwa na wakati. Tungeendelea kufocus maeneo mengine kwa sababu tulitegemea kama wananchi haya yao yametekelezeka siku nyingi. Sasa kama tumejitawala ndani ya miaka 60 bado tunazungumza habari ya maji, umeme, barabara, tunakuwa tumechelewa sana. Hawa wagombea waliojinadi wa vyama vyote, dhamira ya moyo wao uwasute wakawatumikie wananchi huko watakakopata ridhaa.
Mtazamo wangu nina imani kwamba dunia inabadilika, unajua, na ukiangalia baadhi ya nchi watu wengine wanatoka kwenye uongozi wanaingia watu wengine, hasa vijana, wanabadilisha mitazamo, wanabadilisha pia na utendaji wa serikali. Kwa hiyo nina imani kwamba kukiwa na viongozi watakaochaguliwa wakiwa wanaelewa wananchi wanataka nini, nina imani kuna vitu vinaweza vikabadilika, kwa sababu mkoa kama wa Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini una changamoto nyingi. Ukitembea miji michache tu hapo utakuta hamna maji, barabara bado ni kizungumkuti nje ya mji. Kwa hiyo nina imani pia, kama ulivyosema, migogoro ya ardhi kwa sasa unaenda unanunua kiwanja hapa, baada ya siku mbili tatu kimeuziwa mwingine. Kwa hiyo nina imani kwamba viongozi watakaochaguliwa na dunia inavyoenda sasa, dunia inabadilika, watu wanajitambua, wasomi wanaongezeka, sio kama zamani. Watu wanaweza kujua black and white.
Mnazungumzia kuhusu uchaguzi kwa viongozi ambao watapata dhamana ya kuchaguliwa na wananchi. Mimi ningependa kama mwananchi mwenzenu kwamba viongozi watekeleze ambayo wananchi wanayataka, sio kuweka tu mipango kwamba tutafanya kitu fulani na hamtekelezi. Pale mwishoni ndio mnaanza kutekeleza vitu vichache. Wananchi wanabaki wanaumia kwa ajili ya nyie viongozi. Viongozi inabidi msimamie haki na muweze kutimiza yale wananchi wanaohitaji. Hasa maeneo ya vijijini unakuta wanawake wengi sana wanahangaika, hasa kina mama. Kwa hiyo viongozi pia waangalie pia waweze kutoa hata miradi kwa ajili ya wale wamama kuweza kuwasaidia na kuweza kuwainua kiuchumi.
Tunahitaji kupata viongozi ambao watakuwa tayari kupinga maovu na bila kusita, wawe tayari kukaa na watu wao kwenye mitaa yao kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa ni mwananchi ambaye anapenda amani na utulivu. Hivyo tunahitaji viongozi ambao ni viongozi bora. Sasa wito wangu, napenda kusema kwa upande wa Tanzania yetu na Dodoma yetu, kila mmoja kwenye mtaa wake, siku ya kesho ni siku ya kuachilia majukumu yako, uyafanye majukumu baada ya uchaguzi. Kuchagua ni nafasi yako na ni haki yako. Wewe kama Mtanzania huwezi kukaa ukasema kwamba watachagua. Haya ndiyo yanatokea baadaye manunguniko. Unanungunika kwamba kiongozi gani huyu, lakini kwenda kuchagua. Laiti ungekwenda kuchagua, huenda tungepata mwingine ambaye wewe pia ungefurahia kazi yake.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na X. Mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital, Dodoma.